Watendaji wa mamlaka mapato nchini TRA kwa kushirikiana na kamati ya ulinzi na usalama wilaya ya Longido wamekamata tani 5 za sukari iliyokuwa inaingizwa nchini kwa njia za panya kupitia mpaka wa Namanga. Kutoka Asraji Mvungi ana taarifa zaidi kutoka Longido.
Meneja wa TRA mkoa wa Arusha Bwana John Mwigura amesema hayo ni matokeo ya ushirikiano kati ya watendaji wa idara hiyo na wadau wengine.
Tunavyoshika magendo, tunaweza tukaamua aidha kuitoza kodi na kuiuza au tukaigawa kwa vikundi mbalimbali vyenye uhitaji. Kwa hiyo sisi kama TRA tumeona ni vizuri hii sukari tuliyoishika kwa njia ya magendo tuweze kuigawa kwa vikundi vyenye mahitaji.
Akizungumzia suala hilo, mkuu wa mkoa wa Arusha Bwana Mrisho Gambo amesema sukari hiyo imegawanywa kwa makundi maalum na ameendelea kuwataka wafanyabiashara kuacha kuvunja sheria ili kuepuka hasara zisizo za lazima.
Ni imani yangu kwamba wafanyabiashara ambao wanadhani kwamba mpaka wa Namanga ni kichochoro cha kufanya mambo ya magendo, kupitia kazi nzuri iliyofanywa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Longido pamoja na timu yake ya TRA, meneja wa TRA mkoa pamoja na TRA Namanga, itakuwa ni somo, fundisho na salamu kwa watu wote ambao wanadhani kwamba serikali inaweza ikasinzia, hasa kipindi hiki cha kupambana na ugonjwa huu wa korona.
Kwa hiyo pia nitumie fursa hii kuwaonya watu wote ambao wanadhani serikali sasa inafikiria korona tu. Hapana, serikali ipo macho, iwe usiku iwe mchana, iwe Jumatatu iwe Jumapili.
Kutoka Arusha, Asraji Mvungi, ITV.